Mtazamaji, ni kutoka hapa Sawe, halmashauri ya Babati mjini, mkoa wa Manyara, na ni mkutano mkuu wa wanawake watumishi wa Kristo WWK katika jimbo hili la Manyara Magharibi, jimbo ambalo linaongozwa na Askofu Nuhu Kalai. Na mbele yako hapa nipo na mkufunzi ama mwalimu wa mkutano huu, mkutano ambao umeanza kuanzia tarehe 3 mwezi huu na unaenda hadi tarehe 6 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Niko na mama hapa, mwalimu wa siku nyingi, lakini pia ni mama wa siku nyingi, na atajitambulisha, lakini pia mengi utajifunza kutoka kwake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi naitwa Mchungaji Agnes Shedafa, nimetokea Tanga kule na Mungu amenileta huku Manyara Magharibi kwa ajili ya shughuli kubwa ya semina ya wanawake.
Ndio. Okay, mwanamke analetaje uamsho katika jamii na kwa kanisa kwa ujumla?
Mwanamke, kwanza nieleze kwa kifupi tu nini maana ya uamsho. Uamsho ni kuamka. Uamsho ni kutoka usingizini. Unajua, tukiangalia kanisa la kwanza lilikuwa na uamsho, na uamsho pasipo mwanamke hakuna uamsho.
Ndio.
Mwanamke siku zote ndio huleta uamsho. Ndani ya nyumba akikosekana mwanamke kuna shida kubwa. Ndani ya kanisa, hata ukiangalia kanisani, washirika wengi ni wanawake, kwa sababu hawa ni rahisi kupokea mabadiliko.
Ndio.
Na kilichonileta hapa ni kwa habari ya huu uamsho kwamba kumbe sisi kama wanawake ni watu ambao Mungu ametuamini, tunaweza tukabadilisha familia zetu, kwa sababu uamsho huanzia nyumbani.
Ndio.
Tunaweza pia tukabadilisha kanisa, vile vile mtaa, nchi na kadhalika. Kwa hiyo uamsho una nafasi kubwa ndani ya mwanamke. Na unajua, ndio maana Mungu alipomuumba Adamu, aliona Adamu si vema akae peke yake, amletee mwanamke msaidizi, ili aweze kumsaidia Adamu katika mambo yake.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke ameaminiwa na Mungu. Mwanamke ana uwezo wa kuinua jambo. Lakini nilichoona tena, mwanamke ana uwezo wa kuharibu. Mwanamke ana uwezo wa kuleta usingizi mzito. Lakini mwanamke anaweza akainua kanisa, anaweza kuinua na nchi na kanisa likawa na uamsho mkubwa. Kwa hiyo hicho ndio kimenileta hapa kwamba Mungu ametamani Tanzania yetu katika majimbo yote haya, Mungu ainue wanawake, ainue tena katika ule usingizi ambao ulikuwepo, ili tuingie katika hali ya kufanya pamoja na yeye. Kwa hiyo hiyo ndio maana kubwa niko hapa. Nimeeleza juu ya wenzetu ambao walipata uamsho. Mariamu alipata uamsho alipotokewa na malaika ya sura ya kwanza ya kitabu cha Luka. Ilikuwa si rahisi. Si rahisi kukubaliana na Mungu kwamba nipate mimba huku Yusufu kanichumbia, inawezekanaje? Lakini Mariamu alikubali. Na kitu uamsho kinataka mwanamke akubali kwanza. Akikubali mwanamke, uamsho utaingia. Nimezungumza mambo mengi sana kwamba mwanamke kama Mariamu akikubali, lazima uamsho utokee. Na Mariamu alipokubali akalipa gharama ya aibu ile ya fedheha. Yusufu alitaka kumwacha mpaka Mungu akaingilia kati akasema, usimwache huyu mtu bwana, mimi ndio nahusika. Kwa hiyo Manyara tunahitaji uamsho, wanawake waweze kujitolea ili tuweze kuzalisha mambo makubwa hapa Manyara, hasa kipindi hiki cha moto uamsho unapokwenda kumalizika.
Okay, ipi hasa nafasi ya mwanamke sasa katika jamii?
Okay, nafasi ya mwanamke katika jamii, kwanza mwanamke ajielewe kwamba yeye peke yake binafsi ndio mtu ambaye anaweza kusababisha mwamsho. Hakuna mwingine. Wakati mwingine watu washirika wanaweza wakafikiria mchungaji hana uamsho, haleti uamsho. Lakini mwanamke kusema kweli ndio mtu ambaye anaweza kuleta uamsho kanisani, katika jamii ni mwanamke. Unajua wanawake wanaona sana kuliko wanaume. Wanaume wanaona sijui ni kwa sababu gani. Kwa hiyo hawa wanawake tumekuja kuwahimiza vile wanavyoona zaidi, waendelee kuona kwa habari ya kazi ya Mungu.
Ndio.
Kanisa iamke.
Watu waamke, wakina mama uamke. Mwanamke ana nafasi kubwa, anayo nafasi kwa sababu analea familia. Hiyo familia akiitunza vizuri, wale watoto wakiambukizwa uamsho wanaenda kuchanua. Yeye mwanamke ana nafasi kubwa katika kanisa, akichochea kile Mungu alichompa, uamsho utaenea. Mwanamke ana nafasi kubwa hata katika taifa. Huyu mwanamke kama atasimama akiifahamu nafasi yake, akijitolea, akipata nguvu, akimheshimu Mungu, akimwamini Mungu, akimtii Mungu, uamsho utaonekana.
Ndio. Okay.
Anayo nafasi kubwa mwanamke.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Asante sana. Ni Mama Mchungaji Enoch Sumai, ni mke wa katibu wa jimbo la Manyara Magharibi. Lakini kubwa sana ambalo ninalo ni kwamba mwanamke ni sababu kubwa ya kuleta uamsho kwa kila eneo ambalo anapitia, hasa nyumbani. Anaweza kuleta uamsho mkubwa akiwa kanisani kwake, anaweza kuleta uamsho mkubwa akiwa katika sehemu yake, akiwa jimbo pia ni sababu kubwa ya uamsho.
Ndio.
Lakini sio kuishia hapo tu, hata taifa, mwanamke ni sababu kubwa ya kuleta uamsho.
Okay, mwanamke ni sababu kubwa ya kuleta uamsho kuanzia nyumbani, kanisani, section, jimbo na hata taifa. Niko na mama tena hapa. Sasa mama, tutarajie kitu gani baada ya semina hii?
Asante sana. Jina langu ninaitwa Mchungaji Joyce Maufi. Nafanya kazi ya Bwana katika kanisa letu zuri hili la TAG lililopo pale kijiji cha Saayo.
Ndio.
Namtukuza sana Bwana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa kufika katika kongamano kubwa kabisa, mkutano mkubwa wa wanawake wa Manyara Magharibi. Tumejifunza mambo makubwa sana, ikiwepo kabisa jambo la muhimu, mwanamke na uamsho. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa, yani kwanza mimi nimepokea uamsho mimi mwenyewe, nimefunguliwa kwa mafundisho haya, nimepata uamsho mkubwa. Nikitoka hapa mimi ni chanzo cha uamsho katika kanisa nililotokea, na ni chanzo cha uamsho kwa wanawake wengine wote ambao nitakutana nao. Nitawaeleza habari ya uamsho na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tumezipata mahali hapa. Kwa hiyo mimi ni chanzo kikubwa cha kuachilia uamsho kwa wanawake wengine katika kijiji na maeneo yoyote yale ambayo nitakuwepo mimi, basi uamsho utatawala katika maeneo hayo.
Ndio.
Kwa sababu tumejifunza katika Biblia, wapo wanawake ambao wamekuwa chanzo cha uamsho, wakina Debora, wakina Dorcas. Tumewaona namna walivyoifanya kazi ya Mungu kwa uamsho, na sisi pia basi inapaswa tuwe wanawake hao wa uamsho, mmojawapo akiwa mimi Joyce.